Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa ameungana na wananchi katika viwanja vya Nyerere Square jijini Dodoma kuadhimisha miaka 10 ya mfuko wa mawasiliano kwa wote. Waziri Mkuu ameiambia hadhira hiyo kuwa mfuko huo umefanya kazi kubwa kufikisha mawasiliano kote nchini, ambapo ulipoanzishwa mnamo mwaka 2009 ni wananchi asilimia 45 tu walikuwa wanafikiwa na huduma ya mawasiliano, na sasa ni Watanzania asilimia 94 wanafikiwa kote nchini. Amesema serikali imetoa ruzuku ya shilingi bilioni 118 kufanikisha hatua hiyo kufuatia umuhimu wa sekta hiyo ambayo ni hitajio muhimu katika muktadha wa maendeleo, huku ikiwa kichocheo cha ufanisi katika sekta nyingine. Aidha, pamoja na mambo mengine, ametoa maagizo kwa wadau kuwa ifikapo mnamo mwaka 2020 asilimia 6 iliyosalia iwe imekamilika kufanya Tanzania kuwasiliana kwa asilimia 100.
Tumie nafasi hii kutoa maagizo machache yenye lengo la kuhakikisha kuwa huduma za mawasiliano nchini zinakuwa bora na zenye kukidhi viwango, zenye uendelevu, zenye tija na za uhakika wakati wote. Maelezo hayo ni kama ifuatavyo. Moja, mfuko wa mawasiliano kwa wote uendelee kubaini maeneo ambayo bado yana changamoto za mawasiliano nchini ili serikali iweze kupeleka huduma hiyo mapema sana iwezekanavyo kabla ya mwaka 2020. Wananchi wa maeneo hayo wawe na mitandao ya simu. Lakini mbili, mfuko uendelee kufuatilia kwa karibu sana sehemu zilizojengwa minara ya mawasiliano kwa kutumia ruzuku ya serikali ili kuhakikisha kwamba wananchi katika maeneo hayo wanaendelea kunufaika, ili tusijenge tu mnara tukauacha umekaa hapo au wanufaishi wananchi. Pale ambako tumeweka mnara, basi mfanye mawasiliano na makampuni ya simu yakatundike vifaa vyake na wananchi wapate mawasiliano. Tatu, kampuni zote zinazotoa huduma za simu na zote ziko hapa na mnanisikia, endeleeni kushirikiana na mfuko huu wa mawasiliano kwa wote ili mfuko huu uweze kutimiza malengo yaliyokusudiwa. Boresheni bajeti zenu na sasa wekeni malengo yenu kama ambavyo serikali imelenga kukamilisha kutoa huduma za mawasiliano ifikapo mwaka 2020 ili muwe na mpango wa pamoja wa kwenda kupeleka huduma hiyo kwenye maeneo ya vijiji. Lakini nne, kwa wananchi wote tuendelee kuwa walinzi wa miundombinu ya mawasiliano ikiwemo minara iliyojengwa kwenye maeneo yenu ili muendelee kunufaika nayo. Hili nimelisisitiza vizuri na ni jambo muhimu kwetu ili pia tuweze kutumia vizuri.
Taaluma ya habari, tunakumbuka nyakati hizo taarifa ilikuwa inachukua mpaka siku 3 kumfikia mwananchi kufuatia changamoto ya teknolojia na miundombinu, lakini mfuko wa mawasiliano kwa wote umefanya taarifa kupatikana mbashara papo kwa papo kupitia vyombo mbalimbali vya habari. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza ameuzungumzia ushirikiano mwema baina ya wizara na mfuko huo.
Mfuko pia kwa kushirikiana na wizara yetu ya habari tumeweza kufanya maboresho makubwa sana katika station za TBC zilizoko pale Arusha. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sasa hivi kituo kile kimekuwa ni kituo ambacho ni bora kabisa cha kuweza kurushia matangazo ya TBC katika eneo lile la Arusha. Na sisi kama wizara tunatamani kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu siku moja ukiwa pale Arusha uweze kutembelea kituo chetu kile, uweze kuangalia kazi nzuri ambayo imefanywa na huu mfuko kwa kushirikiana na wizara, lakini vile vile kwa kushirikiana na serikali yetu.
Maadhimisho ya mfuko wa mawasiliano kwa wote si sherehe ya mfuko, ila ni sherehe ya wananchi ambao ndio walengwa wakuu katika uanzishwaji wa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mfuko wa mawasiliano kwa wote ulianzishwa kwa sheria ya Bunge namba 11 ya mwaka 2006 ambayo ilipewa sura namba 422, ambapo mfuko ulianza kufanya kazi zake rasmi tarehe 27 Aprili mwaka 2009. Kupitia sheria hiyo, mfuko ulipewa majukumu makubwa 14. La kwanza lilikuwa ni kubainisha maeneo ya miradi ya mawasiliano kwa wote ambayo yanaweza kupatiwa ruzuku kutoka katika mfuko wa mawasiliano. La pili lilikuwa ni kuweka vigezo vya utambuzi wa maeneo ya vijijini yanayohitaji mawasiliano Na ambayo haviwezi kupata mawasiliano kwa sababu havina mvuto wa kibiashara. Vile vile tulipewa jukumu la kuweka vigezo sahihi vya utoaji wa ruzuku kwa watoa huduma za mawasiliano